Kwa majina naitwa Dr. Godfrey Francis Malangwa, ni daktari bingwa wa saratani katika Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Leo ni siku ya saratani duniani. Dunia nzima inaazimisha siku ya saratani. Saratani ni ugonjwa unaosababishwa na ukuaji usiodhibitiwa wa seli zisizo za kawaida. Saratani inasababishwa na sababu mbalimbali, inategemeana na aina ya saratani. Lakini kwa kuzitaja sababu chache, mojawapo ni uvutaji wa sigara, matumizi ya pombe kupitiliza na matumizi ya kemikali na sababu nyinginezo. Saratani na dalili mbalimbali, inategemea na aina ya saratani. Dalili mojawapo ni mtu anaweza kapungua uzito, na kama labda mtu ana saratani ya matiti, dalili mojawapo anaweza akaona uvimbe kwenye titi. Ugonjwa huu wa saratani unatibika endapo mgonjwa atagundulika katika hatua za awali. Na matibabu ya saratani yanahusisha upasuaji, tiba kemia pamoja na mionzi, au kimojawapo, au anaweza akapata vyote kutegemeana na hali ya mgonjwa na hatua ya ugonjwa. Tunashauri kwa watu kufanya mazoezi na kuepuka tabia hatarishi kama unywaji wa pombe uliopitiliza na kuvuta sigara. Pia tunaishauri jamii kufanya uchunguzi wa awali wa saratani, kwa mfano saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya matiti, pia saratani ya tezi dume. Kwa Tanzania saratani inaongoza ni saratani ya shingo ya kizazi ambayo ni asilimia 25 ya wagonjwa wote wa saratani wana saratani ya shingo ya kizazi, ikifuatiwa na saratani ya matiti ambayo ni asilimia 9.9, ikifuatiwa na saratani ya tezi dume ambayo ni asilimia 8.8. Na saratani hizi zote tatu zina njia yake ya kuigundua mapema. Kwa hiyo tunawashauri watu wote kufanya uchunguzi wa saratani. Katika hospitali yetu ya Muhimbili Mloganzila tunatoa huduma za saratani, na kitengo cha saratani kimeanzishwa zaidi ya miaka 4 iliyopita. Lakini kabla ya hapo kuna huduma mbalimbali zilikuwa zinafanyika. Matibabu ya upasuaji yalikuwa yanafanyika kabla ya hapo. Lakini sasa hivi miaka 4 tunatoa tiba kemia. Kliniki zetu kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na matibabu ya tiba kemia yanapatikana.